Hivi ni mara ngapi nimeshakwambia sikutaki? Sitaki kuendelea kupotezewa muda na wewe. Sikiliza, sitaki mazoea na wewe. Hebu fanya mambo yako bwana. Mimi mwenyewe nina shida zangu na matatizo yangu mimi. Sitaki kuendelea kunipa, yani sitaki kupewa mgagaziko mimi. Achana na mimi bwana. Wewe ni mtu gani usiyekuwa mwelewa bwana? Wewe unajifanya king'ang'anizi eh? Nimesema sitaki.
Yaani unafunua utasema vile wewe ndio mpishi. Na ulivyosogelea jiko kama kweli unajua kupika.
Kwa hiyo mimi sio mpishi.
Mpishi wa staili gani?
Eh? Mimi chifukuka mkubwa tu kwa kupika pika mambo sina kuachia kwa sababu wewe ndo kazi yako kwa nyumba humu.
Mwisho wake uungue moto uanze kunilaumu.
Mimi shungui wewe, mimi mtaalamu wa kupika. Yaani mambo ya kijiko kidogo tu hiki, mimi napika mijungu ile ya pilau ya shughuli ile.
Yeah.
Kuna jamaa yuko naitwa Mishigogo mwenyewe yuko najua mimi. Eh? Sasa leo umeona mke wangu, leo kama hivi ubwabwa na mandungu. Eh? Kesho kwa sababu yuko umepata shimo mtu yuko nataka nikamfanyie kazi. Tunakula kuku. Wale mabroiler wale wakubwa wakubwa wamekuwa kuwa namna hii.
Ndio maana haya masuala aga sipendi ukae jikoni, maana unanivuruga tu, bora nikufukuze uende ndani ukakae upike mwenyewe.
Eh?
Hey.
Kesho nakwenda tena natafuta yule wanaita shahidi ya fundi aende akanisaidie kazi pale na mtumatuma. Leta udongo, lete kikombe ya maji kwa huku. Eh? Mwagilishia ukuta hapo kidogo iloane. Shogesha shogesha maji kwa hapa. Lete mwiko, kuna bao. Chepe hilo lishogeshe kwa huku. Na naenda kumtafuta mtu wa namna hiyo.
Yaani umepata chibarua kabisa cha kulipa pesa afu utafute nani sijui msaidizi. Wewe uko sawa sawa wewe?
Eh?
Kahangaika na kutafuta chibarua wakati mimi nipo.
Wewe ufike huko unitie aibu au vipi?
Nikakutia aibu mimi. Mimi ni fundi tena fundi mkubwa kama unijui.
Mimi nataka nikimchukua huyo hapo kibarua uwe shahidi ya fundi. Yuko napiga plasta mbwe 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 mbwe. Shogesha udongo mbwe mbwe.
Hapo mimi nimeshakwambia kesho mimi naenda na wewe huko kwenye chibarua. Fundi msaidizi Koko Mama Chuse mwenyewe.
Sasa kesho unachukua nguo yako ya kashi mbwe, tunaondoka.
Eh. Hapo sawa. Sio tukachukua eti mtu mwingine huko. Alafu eti mimi nipo tu nimekaa hapa. Si bora nikasaidia mume wangu hiyo hela uichukue.
Unaweza kuchanganya changanya udongo Mama Chuse?
Umeona kama anavyochanganya hivi nani wali na nani hapo?
Ah, usifananishe mambo ya uwa.
Wewe utatembea humu bwana wewe.
Ah.
Wewe unaongea umeona sasa. Mpaka na umeweka nani mjani.
Kuonja si ndio muda wa kuonja. Eh?
Utaonja wali mbichi jamani, hujaiva. Kwa hiyo sasa Baba Chuse hapo nikuongezee udongo.
Eh, sasa wewe unauliza. Lete mambo hiyo, alafu umekaa kabisa umesaidia kichwa na mkono hivi kishito.
Nimechoka hapa, unafikiri kazi ndogo.
Eh? Uchoke hata bado hapa hatujafika kokote, unaona ndio kwasha ukuta wa kwanza huu. Leta udongo ule.
Na wewe.
Alafu nataka kusaidia kwa fundi na mimi iko kusaidie. Mambo kama hivi dakika mbili tu. Weka hapo mboe. Basi.
He.
Sogeza ndoo ya maji hiyo. Hapa. Eh. Kila mtu.
Kwani maji hayo hayatoshi?
Ndio maana iko imekwambia bora tuchukue saidia fundi kwa mahali hii.
Fundi wa nini bwana? Mimi nikakwambia mimi nina nguvu. Wewe unanichukuliaje? Unanichukulia simple. Si umeona lakini muziki wangu.
Eh.
Kazi nikafanya. Sema tu sisi wa haya kawaida yetu hatupendi kuongea ongea. Mimi ni fundi tena ni fundi kweli kweli. Pale Bukoba nikajenga sana mimi. He. Hivi unafikiri ile sanamu la Senene pale Bukoba nani akalitengeneza? Mimi hapa ndio nikalitengeneza. Umeona? Idea nikaitoa mimi, tena mimi ndio niliwashauri serikali. Nikaambia sasa hapa tutengeneze senene ambaye anayetema maji. Maji yanaruka kutoka mdomoni mwa senene. Kama ile samaki ile iko jijini kule sijui Mwanza. Hey, usinichezee mimi. Mimi engineer, mimi pia vile vile engineer.
Changanya mambo ya udongo hiyo. Unaongea ongea tu mara shenene, mara sijui Bukoba mudishi iko natoa maji. Kashi kashi. Mimi mbona sifikwa sana hapo. Sanamu lile pale ambayo liko katikati ya posta, ile ambayo iko imekaa.
Unafanana nalo kweli.
Mapiano.
Unasema?
Mapiano.
Mapiano ndo mdudu gani?
Huyo sanamu. Yaani kafanana na mimi kabisa unavyoona.
Yaani copyright.
Wewe mwenyewe basi huko umefanana na Senene au yule ambaye samaki yuko naitwa sijui Sato, sijui yule ambaye huko umemtengeneza kwa Mwanza huko.
Kwa hiyo mimi nafanana na panzi.
Na mimi yuko nafanana na mudoli ile sanamu.
Sasa ile sanamu si ni kama mtu, kwa hiyo mimi nimekuwa panzi. Acha wasizarau.
Ha? Ha. Unajua hapa nitakufukusha kazi. Unajua unamkera fundi mkuu, engineer.
Engineer wa wapi? Engineer wa hivyo.
Huku unatakiwa adabu hiyo umeishika kwa mkono, sio unaificha ficha.
Niache. Fanya kazi bwana, tuwahi kuondoka nyumbani tukapike. Hey.
Muangalie. Wewe shauri chako hapa, mimi engineer yako. Kwanza bosi mwenyewe hakujui, ananijua mimi ndo ambaye yuko fundi kaniita kwa kazi hapa.
Ha? Bosi anijui. Akikujua wewe Baba Chuse mimi naitwa nani?
Mama Chuse.
Sasa
Sasa ndo yuko mambo hapo, ndo wewe ndo fundi mkuu, wewe ndo engineer. Mimi hapa ndo engineer mkuu kabisa.
sawa, lakini na mimi nimekusaidia, ungeweza.
Ujenzi wa uwanja wa Taifa pale, nikiitwa sikwambii uende kuwasaidia pale. Mwenyewe tutaenda na mafundi wangu mwe basi.
Kwa hiyo mafundi unawathamini sana. Wewe Baba Chuse.
Ujue unapopiga hapo bondeni kidogo tu Ikulu. Taratibu mama.
Tulia wewe.
Eh?
Malizia bwana, mimi nimechoka. Ah? Hivi Baba Chuse. Hii nayo kweli jamani ni kazi. Kwa nini ulichagua hii kazi?
Eh? Wewe umeonaje kashi mbaya?
Hasa kazi gani kama vile mtoto anacheza na madongo tu.
Lakini maokoto iko napatikana mbwe.
Sasa hii kazi ina hela hii. Baadaye utafute kazi yenye hela, uchague kazi nzuri za nani za kuingiza pesa nyingi, unaingia kwenye kazi za ajabu ajabu.
Kwani Mama Chuse hii haingishi hela? Subiri ujenzi wa pale wa uwanja wa Taifa ule pale ukijengwa. Wanataka kunipa mimi niwe kontrakta pale. Fundi mkuu engineer wananipa mimi pale. Hiyo ndio tutapiga hela. Maokoto iko utaingia kwa ndani huko. Kuku tutakula wale boloila wakubwa wakubwa wale. Wewe subiri tu, kuwa na shubila, eh? Hapa sinamfanyia tu. Eh? Huyu mshikaji yangu ambaye tuko pamoja, marafiki. Nimpe mbamba mbamba mbamba, nimpe mbembe mbembe mbembe, nimpe mboga. Eh. Nimpe mbamba mbamba mbamba, nimpe mbembe mbembe mbembe, nimpe mboga. Nimpe mboga. Nimpe mboga. Umeona? Yaani lazima kazi yako mwenyewe mtu wewe unaipenda, si unajua.
Yaani kama ritoto. Ndio maana nikakwambia kabisa, yani kama ritoto na kazi yako hii ya chitoto chitoto tu.
Kitu ambayo hujui mke yangu, mimi yuko na vipaji vingi kwa mwili hapa. Naimba, iko na dance, mambo yale, mapiano mapiano, yuko na chesha. Hapa mguuni kwa mpira, we! Au nikuonyeshe kuchesha kidogo hapa. Eh? Tena ile nyimbo wanaita sijui disconnect. Mbwa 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 disconnect. Mbwa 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 disconnect. Mbwa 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 disconnect. Mbwa mbwa.
Bwana hebu fanya kazi bwana, twende. Ah.
Nipe mbamba mbamba mbamba, nipe mbembe mbembe mbembe, nipe mboga.
Ehe.
Bosi.
Nakuona bwana. Najiona bwana, kazi imepigika kweli kweli.
Mwanaume akijaliwa yuko amefanya kazi kwa pande hii.
Mke wako yuko wapi? Mbona naona kama hii kazi umeifanya mwenyewe? Sioni mtu yoyote anayekusaidia hapa.
Eh? Mke yangu yule mambo ya uvivu uvivu tu hapa. Iko mekaa kazi yake tu iko na nitia uvivu mimi na niongelesha ongelesha iko na nisema. Alafu afanyi kazi, ukimtuma nenda kachukua udongo iko nakwambia ha.
Kwa hiyo nikutafutie fundi mwingine wa kukusaidia au tunafanyaje?
Fundi aje kunisaidia mahali hii.
Si mtu wa kukusaidia saidia, si unajua kuna saidia fundi bwana.
Hii mimi naweza nikafanya mwenyewe nikamalishia. Shimebaki mambo madogo tu hapo.
Aha, basi sawa. Ila pesa ya fundi wa kusaidia tunakata au tunafanya?
Mapiano. Sasa wewe saidia fundi wewe unakata kwa ajili gani wakati mimi mwenyewe iko nafanya kazi ya mtu mmoja, iko nafanya watu wawili?
Ah, sawa, ila nimeona bwana. Kazi imefanyika kweli kweli. Sasa tumalize maana sitaki kukaa sana. Kwa hiyo hii kazi unanikabidhi lini kwanza?
Kati ya tomorrow au kesho hivi. Baada ya kupiga cutting kidogo hivi, napiga shile koplo, alafu napiga kwa kona mbwe, kesho tu au tomorrow usubuhi na kukabishi.
Basi haina shida. Mimi sina tatizo. Fanya juu chini ndugu yangu. Kesho nikabidhi hii kazi kwa sababu kuna kazi kubwa na ya pesa nyingi ambayo nataka nikupatie.
Usinifanye nikacheza mapiano ujue.
Acha mambo yako bwana.
Umenifurahisha hapa bosi.
Sasa kuna mtu naonana naye hapa mbele.
Haya bosi.
Piga kazi bwana.
Nitapambana mbwe.
Subiri hapo hapo. Yaani kwa hiyo ulikuwa umenichenga, ukafikiri labda mimi nitakuwa niko mbali sana na wewe. Yaani umefika kwenye uchochoro chile cha jirani tu ukajichenga.
Silikuwa na kwa nyumba huko.
Unawahi kwa nyumba nini? Unawahi kwa nyumba nini?
Ninyooshe mgongo, kashi ilikuwa ngumu ile.
Yaani kabla hujanyoosha huo mgongo wako nipatie pesa yangu ya ufundi ya usaidizi.
Mama Chuse.
Wewe jiramberambe tu sijui kama vile nani chinyonga. Naomba mimi bwana hela yangu.
Hebu ngoja kwanza. Mama Chuse. Hela ya usaidizi. Usaidizi wa nini kwanza?
Unajua huko umeshanivuruga njia nzima nakwambia nipatie hela yangu kabisa kabisa. Mimi si nimekusaidia, nimekuwa chibarua wako. Mikono yote hii yani haina kazi, hii yote inauma kushika nani hilo la kuchotea udongo.
Sasa si ndio tumepambana pambana kutafuta hela ambayo iko na mfuko wa maendeleo kwa nyumba. Tumepambana wote. Mimi kama mwanaume iko natakiwa kukaa na hela, alafu iko nakupa wewe hela ya mboga mbwe, ya unga mbwe. Basi.
Hela ya mboga ni wajibu na ya unga ni wajibu, kanipatie pesa yangu.
Ha? Kwa hiyo nikupe hela ya kula, alafu nikupe na hela ya usaidiaji.
Baba Chuse, nipe hela yangu. Kwani ungemweka chibarua usingemlipa pesa?
Ningemlipa.
Sasa mimi kwa nini usinilipe?
Utakuwa unaninyonya kisaikolojia saikolojia hapo. Mimi nikupe hela ya kula, alafu nikulipe na hela ya saidia mbwe.
Nisingeenda kwenye chibarua chako hicho hela ya kula usingeacha?
Ningeacha.
Kwa hiyo unajua ni wajibu wako. Haya, nipe hela yangu haraka. Kama
Nikikupa hela yako, hela ya kula sikupi.
Ya kula utatoa, hiyo ni wajibu, yani hiyo ni lazima.
Twende tukaongelee ndani kwanza.
Wapi wewe, nipe hela yangu. Unatoa utoi?
Eh?
Unatoa utoi?
Sikiliza nikwambie Mama Chuse. Wewe usiniletee habari hizo.
Bwana acha kuniambia maneno mengi. Unatoa hela yangu ya chibarua utoi? Si unanijua lakini sitaki ugomvi.
Kwa kazi gani mke yangu Mama Chuse umefanya pale? Ulikuwa tu umekaa kichwa ambayo iko imeshaidiwa na mkono namna hii, nikaona yule labda kichwa sasa hivi iko imekuwa mshito kwa sababu ya kazi. Uvivu. Unaongea ongea tu muda wote, wewe kazi ufanyi. Unasema sijui umetengeneza senene huko kwa Bukoba.
Bojo. Chonka iwe. Sijui unanisikia wewe mwanaume? Sitaki kujivuruga mimi ubongo wangu. Nimekwambia nipatie rangu ya chibarua. Mimi nilikuwa nimeshika shavu. Udongo nikachanganya nikakusogezea kile chitumaji nikasomba. Sijui unanielewa?
Kwanza umeshoboka mwenyewe. Mimi sikutaka uwe kibarua.
Sasa unatoa hela.
Mama Chuse, Mama Chuse. Unajua sasa hivi muda ya kulala mwe yote.
Nipe hela.
Mama Chuse.
Nini?
Unajua mwili yote
Unatoa ume mwili uume usiume, unatoa hela yangu. Hela utatoa. Hizo
majirani.